E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kubwa zaidi ni michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC inayoendelea, lakini pia na mashindano mapya ya Muungano ambayo yanaendelea kule visiwani Zanzibar. Mchezo ambao umezua gumzo hasa hali ya uwanja ambavyo ilikuwa ni mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulitamatika kwa sare ya bila kufungana, hivyo timu zote mbili kuchukua alama moja moja. Katika mchezo huo matukio ambayo yalionekana ni matukio ya uwanja kuwa mbovu, lakini pia na goli ambalo alifunga Joseph Guede dakika ya 93 ya mchezo huo, hivyo waamuzi kuwa makini na kutokuamuru kwamba ni bao, maana mpira uligonga posti ya juu na kurudi katika ule mstari wa lango pasipo kuingia ndani ya nyavu. Hivyo mwamuzi kwa kuona kwa urahisi zaidi, lakini pia kwa kutoa maamuzi makubwa kwa mchezo huo, lakini pia goli lile ambalo alifunga Joseph Guede na kutoa maamuzi yaliyo sahihi kwa 100%. Lakini pia gumzo ni ishu nzima ya uwanja, viwanja ambavyo vimechafukwa, viwanja ambavyo vimejaa tope, hasa kipindi hichi ambacho mvua zinanyesha kwa kasi maeneo mbalimbali nchini. Lakini pia mechi zinachezwa katika mazingira ambayo ni hatarishi kwa wachezaji, lakini pia kukosa ladha kwa wafuatiliaji na watazamaji wa mchezo huo. Katika mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya JKT pale Meja Jenerali Isamuhyo, tuliona namna uwanja ulivyokuwa, hali ya pichi ambavyo ilikuwa mbovu kweli kweli, hadi mbinu za Miguel Gamondi kushindwa kuonekana katika pichi lile. Ndio maana viwango vya wachezaji vimeshuka katika mchezo ule, na wengi wakija na maswali mbalimbali katika mitandao ya kijamii, nini hasa kiliwasibu Yanga na kupoteza alama mbili katika dimba hilo. Wilson Oruma yeye amemlaumu Augustine Okrah kwa kiwango ambacho alikionyesha licha ya wenzake kufanya vizuri yeye lakini yeye akashindwa kuonyesha walau kitu katika mazingira yale. Wenzake walicheza vizuri licha ya kuwa uwanja ulikuwa mbovu, lakini walijitahidi, lakini Augustine Okrah kwa kiwango kibovu. Wilson Oruma yeye anasema Augustine Okrah ni moja ya performance ya hovyo sana kwenye jezi ya wananchi jana. Of course uwanja ulikuwa jaruba la mpunga, lakini haiwezi kuwa excuse ya mchezaji kuonyesha angalau unajali. Very poor on and off the ball. Augustine Okrah alikuwa na bahati sana even hata kumaliza kipindi cha kwanza. Kuna wachezaji wengi hawakuwa kwenye top performance yao, kitu ambacho unaweza kuelewa kwa mazingira ya kiwanja kilivyokuwa, lakini angalau walionyesha kwamba wanaijali hii jezi tukufu ya wananchi. Huyo ni Wilson Oruma akimlaumu Okrah kutokuonyesha walau kitu chochote licha ya mazingira ya uwanja yalivyokuwa, lakini yeye anasema angalau angecheza na kuonyesha kitu ambacho yupo nacho. Nini maoni yako juu ya kile ambacho amekizungumza Wilson Oruma? Je, yupo sahihi kwa kumlaumu Okrah kwa mazingira ya uwanja au ni kuto kumkubali kwa game haikumkubali na hivyo kucheza chini ya kiwango? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.